Good morning. I thank the Lord this morning.
Namshukuru Bwana asubuhi ya leo.
And we are grateful
Tunashukuru
that the Lord has blessed us with the gift of life.
ya kwamba Bwana ametubariki na uhai.
The Lord has continually ministered to us.
Bwana ameendelea kutuhudumia.
The Lord has continually serviced our lives.
Bwana ameendelea kuyahudumia maisha yetu
And even gathering us in such a place as this, such a time as this.
na hata kutukusanya mahali kama hapa kwa wakati kama huu, sio kwa kiajali, lakini ni kwa kusudi.
It is not by accident. It is by purpose. God has a purpose for each one of us, and He has ordered our steps to this place
Mungu ana kusudi na kila mmoja wetu, nasi ameamrisha hatua zetu hadi mahali hapa ili apate kutuzungumzia katika jina la Yesu Kristo.
that He may speak to us in the name of Jesus Christ. I trust that all of us came with an expectation from the Lord,
Naamini kila mmoja amekuja akiwa na tarajio kutoka kwa Bwana, kwa sababu matarajio
because expectation is the atmosphere for miracles.
ndiyo hali inayochochea miujiza.
We see in the Bible people like the woman who had the issue of blood.
Tunaona kwenye Biblia watu kama yule mwanamke aliyekuwa na shida ya damu, alikuwa na tarajio,
She had an expectation. If I would only touch the hem of his garments.
ikiwa nitaweza tu kushika pindo la vazi lake.
We know about the beggar who was the gate called Beautiful.
Tunajua yule maskini alikuwa pale kwenye lango
And he looked up to Peter with an expectation. With an expectation.
akiwa na tamanio,
And he received a miracle. So when you come to church, let not it be just ordinary.
akapokea muujiza. Unapokuja lisiwe ni jambo la kawaida.
It is not this Sunday is not a continuation of last Sunday.
Jumapili sio uendelezaji wa Jumapili iliyopita.
The Bible tells us that this is the day
Biblia inatuambia kwamba hii ndio siku ambayo ameifanya Bwana,
that the Lord has made, and we must choose to rejoice and be glad in it.
nasi lazima tuchague kufurahia.
In Psalms 118, verse number 24,
Zaburi 118,
we have always quoted that verse, that this is the day that the Lord has made, that we shall rejoice and be glad in it.
mara nyingi tumeweza kukariri ya kwamba hii ndio siku ameifanya Bwana, ya kwamba tutafurahia na kupata kujivunia, lakini lazima tuchague kufurahia.
But we must choose to rejoice. It is us to choose.
Ni sisi kufanya uamuzi.
You see, the word will, it talks about willingness.
Neno lile
We will rejoice and be glad in it.
linazungumzia ya kwamba tutafurahia na kujivunia.
Praise the Lord. And verse number 25 also gives us a promise that now we shall have prosperity.
Bwana asifiwe. Mstari wa 25 inatupa ahadi ya kwamba tutafanikiwa.
Praise the Lord. Save now, I pray, O Lord. O Lord, I pray, send now prosperity.
Ewe Bwana utuokoe, twakusihi. Ewe Bwana utufanikishe.
After we choose to rejoice in this day,
Baada ya kuchagua kushangilia katika siku,
then now we can make our request known to Him.
ndipo tunaweza kufanya ombi letu lijulikane ya kwamba sasa, ewe Bwana katume ufanisi katika jina la Yesu Kristo.
That now, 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 may you, Lord, send prosperity in the name of Jesus Christ. I believe that you came with your Bibles.
Naamini umekuja na Biblia yako.
Let me see the Bibles in the house.
Hebu inua Biblia yako, inua Biblia yako kwa
Lift them with a smile and shake them in a way that pleases the Lord.
hebu itikise kwa njia inampendeza Bwana.
Praise the Lord. And say with confidence, this is my Bible. It is the Word of God. And I love it. It has changed my life. And this morning, willingly, I open up my heart. I am ready to receive the Word. And my life will never, ever be the same again. In Jesus' mighty name. Put it down somewhere and give Jesus Christ a good, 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 good hand clap.
Iweke mahali na umpigie Bwana Yesu makofi.
Amen and amen. We want to get into a sermon today, and we shall read several verses.
Tungependa kuingia kwenye ujumbe tutasoma mistari kadha.
Our sermon topic is the grace of gratitude.
Ujumbe wetu leo ni neema ya shukrani.
The grace of gratitude.
Neema ya shukrani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The grace of gratitude.
Neema ya shukrani.
The grace of gratitude.
Neema ya shukrani.
In the Bible,
Katika Biblia
we read many scriptures and portions of text
tunayo maandiko mengi na sehemu nyingi ya maandiko
that tells us about our spiritual attitude.
ambazo zinazungumzia mtazamo wetu wa kiroho,
And it must align
na lazima iwe sawa sawa
with God's desire.
na tamanio la Mungu.
Praise the Lord. Grace of gratitude
Neema ya shukrani.
is a realm of grace
Hiki ni kiwango cha neema
that only opens up to those
ambayo inawafunukia tu wale
who choose to say, "Thank you, Lord."
ambao wanachagua kusema asante Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu.
There is that realm of grace that would open to only those who know how to say,
Kuna kiwango kile cha neema ambacho kitafunguka tu kwa wale pekee ambao wanajua kusema asante Mungu, kwa sababu shukrani
"Thank you, Lord." Because gratitude is a posture.
ni mtindo,
It is not a reaction for Christians.
sio jambo la kutenda baada ya kitendo fulani, ni mkao fulani.
It is a posture. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today's generation, the generation that we have today in the society, some of us battle entitlement
Na kizazi cha sasa, kizazi tulicho nacho sasa katika jamii, baadhi yetu tunapigania vyeo,
and anxiety
kuwa na matamanio na kujilinganisha.
and comparisons. We see those things that maybe frustrate many Christians.
Tunaona mambo haya yanaweza kuwashusha Wakristo wengi moyo.
Sense of entitlement,
Ile hali ya kuona kwamba unastahili
or walking through anxiety,
na pia kutembelea mashaka fulani, kuishi kwa kujilinganisha.
living in comparison. We have learned in this church that comparison can cripple.
Tumejifunza kwenye kanisa hili ya kwamba kujilinganisha kunaweza kulemaza.
Comparison can cripple.
Kujilinganisha kunaweza kutulemaza.
We remember the story of Jacob and Esau
Tunatambua ile hadithi ya Yakobo na Esau na wazazi wao, na kila mmoja wao kuna yule mtoto aliyempendelea.
and their parents, and each one of them had their favorite. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So comparisons are bad.
Kwa hivyo kujilinganisha ni jambo ambalo si zuri katika ulimwengu wa kuunganisha.
In corporate world, it is given a new title,
Hata imepewa kichwa ama mada mpya kwenda kufanya utafiti ama kulinganisha, kwenda
benchmarking. Praise the Lord. Benchmarking. But it is comparison in a way.
lakini kwa ukweli ni kwamba ni kujilinganisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today God is raising saints
Leo hii Bwana anainua wateule
who shall know the power in thanksgiving.
ambao watatambua nguvu zilizomo kwenye shukrani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
People who will understand that gratitude and thanksgiving is not what we do after God works.
Watu ambao wataelewa ya kwamba shukrani sio kile tunachokifanya baada ya Mungu kutenda kazi,
Gratitude is what provokes God to work.
lakini ukweli ni kwamba shukrani ndio inayomchochea Mungu kufanya kazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I say that again.
Nitarudia, shukrani sio kile kitu tunachokifanya baada ya Mungu kutenda kazi, baada ya Mungu kufanya kazi, lakini ukweli ni kwamba
Gratitude is not what we do when God works, after God works, but gratitude is what provokes God to work.
shukrani ndio inayomchochea Mungu kufanya kazi.
Many times in the scriptures, we see the works of Jesus Christ.
Mara nyingi kwenye maandiko tunaziona kazi zake Yesu Kristo,
And as Christians, we are supposed to emulate Christ.
na kama Wakristo imetupasa tumuige Yesu Kristo, lazima tumuige Yesu Kristo.
We must emulate Jesus Christ. Christians were called Christians because they copied Christ.
Wakristo waliitwa Wakristo kwa sababu walimuiga Kristo, na katika maisha ya Kristo
And in the life of Christ, we see that he walked in an attitude of gratitude.
tunaona ya kwamba siku zote alitembea katika mtazamo huu wa shukrani.
We see Jesus lifting up fish
Tunaona Yesu Kristo akiwainua wale samaki kabla ya kuwalisha maelfu, aliinua wale samaki na kisha anatoa shukrani kwa Baba, na pakawa
before he feeds many thousands. He lifts them up and gives thanks to the Father. And there was multiplication. And there was multiplication.
na kuzidishwa.
He would lift up during the Holy Communion.
Aliinua mkate hata wakati wa meza ya Bwana, na pakawa na ule meza takatifu.
And there was Holy Communion. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus would lift and give thanks.
Yesu Kristo angeinua na kutoa shukrani.
And then there was the provocation of God to work.
Jambo hilo lingechochea kuzidisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So what is gratitude?
Kwa hivyo shukrani ni nini?
What is gratitude?
Shukrani ni nini?
It is a spiritual discipline
Ni tabia ya kiroho
of acknowledging God as the source of our everything.
ya kumtambua Mungu kama chanzo cha vitu vyote.
The spiritual discipline
Ni tabia ya kiroho
of acknowledging God
ya kumtambua Mungu
as the source of our everything.
kama chanzo cha vitu vyote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Our breath,
Pumzi yetu,
our opportunities,
nafasi zetu, familia zetu, ushindi wetu, amani yetu,
our families, our victories, our peace, all that comes from God.
vitu hivi vyote vinatoka kwa Mungu.
All that comes from God.
Vyote hivi vinatoka kwa Mungu.
And when we exercise gratitude,
Nasi tunapo Kuwa watu wa shukrani,
That posture turns what we have into enough.
hali hiyo hubadilisha vile tulivyo navyo vikawa vya kutosha.
Our heart recognizes God's mercies.
Mioyo yetu inatambua rehema za Bwana.
Our heart recognizes God's mercies,
Mioyo yetu inatambua rehema za Mungu, wema wake na uaminifu wake.
His goodness, and His faithfulness. We shall go through some biblical foundations of gratitude
Kwa hivyo tutapitia misingi fulani ya kibiblia
from the scriptures.
kutoka kwenye maandiko, na kisha
And then we shall pray that God will create in us an attitude of gratitude, that we shall flow
ya kwamba Mungu atatuumbia moyo wa shukrani, ya kwamba tutaweza kuenenda katika neema ya shukrani.
in that grace of gratitude. Praise the Lord. We shall read from 1 Thessalonians chapter number 5,
Soma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 18.
verse number 18. And we shall see from this verse
Nasi tutaona kutoka kwenye mstari hiyo
the first biblical foundation of gratitude.
ama msingi wa kwanza wa shukrani.
The first biblical foundation is that gratitude is God's will.
Tutaona msingi wa kwanza ya kwamba shukrani ndiyo mapenzi ya Mungu.
It's God's will.
Shukrani ni mapenzi ya Mungu.
Say with me, gratitude is God's will. In 1 Thessalonians 5:18,
Waraka wa kwanza wa Thesalonike sura ya 5 mstari wa 18
the Bible tells us that in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you.
inasema hivi: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Praise the Lord. In everything give thanks.
Shukuruni kwa kila jambo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So giving thanks in everything, because that is the will of God in Christ for you.
Kwa hivyo kushukuru katika kila jambo, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Praise the Lord. We may not thank God for everything,
Huenda tusishukuru Mungu katika mambo yote,
but the scripture commands us to thank Him in everything.
lakini maandiko yanatuamuru ya kwamba tupate kumshukuru katika kila jambo.
To thank Him in everything.
Tushukuru kwa kila jambo.
No situation that we are going through
Hakuna hali yoyote tunayoipitia
is ever void of God's purpose.
ambayo haina makusudi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the first biblical foundation is that gratitude is God's will.
Kwa hivyo msingi wa kwanza wa Biblia ni kwamba shukrani ni mapenzi ya Mungu.
Gratitude is God's will.
Shukrani ni mapenzi ya Mungu.
It is the will of God.
Ni mapenzi ya Mungu.
It is the will of God.
Ni mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number two, gratitude establishes us.
Msingi wa pili, shukrani inatujenga.
It establishes us.
Shukrani inatujenga sisi.
We shall read from the book of Colossians, chapter number 2.
Wakolosai sura yake ya pili
We read verse number 6 and verse number 7.
mstari wa 6 na 7.
Colossians 2 verse 6 says that as you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him and established in the faith, as you have been taught, abounding in it with thanksgiving.
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Gratitude establishes us.
Kwa hivyo shukrani inatujenga.
The verse that we have read talks about being rooted,
Mstari ambao tumepata kuusoma inazungumzia wenye shina
being built up in him,
na wenye kujengwa katika yeye,
abounding in it with thanksgiving.
mkizidi kutoa shukrani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A believer who gives thanks
Kwa hivyo muumini ambaye anatoa shukrani hatikiswi kwa wepesi, kwa sababu yeye anatoa shukrani kwa Baba,
is not easily shaken, because they are giving thanks to the Father. Because gratitude establishes them.
kwa sababu shukrani inatuimarisha.
They abound in thanksgiving and they are built up in him.
Kwa hivyo wanadumu katika shukrani, nao wamejengwa katika yeye.
Thanksgiving roots us up.
Kwa hivyo shukrani inatujenga ndani yake, inatuimarisha ndani yake, inatukomaza na kutufanya tuwe wenye kutoa matunda.
It stabilizes us. It matures us. And it makes us fruitful. Gratitude establishes us.
Kwa hivyo shukrani inatujenga sisi, inatujenga.
It establishes us. And God desires that we live a life of thanksgiving.
Na Mungu anatamani ya kwamba tuishi maisha ya shukrani.
Number three, gratitude is a sacrifice of worship.
Jambo la tatu, Shukrani ni dhabihu ya ibada.
It's a sacrifice of worship.
Ni dhabihu ya ibada.
In Hebrews chapter number 13, verse number 15.
Waebrania 13 15.
Hebrews 13:15.
Waebrania 13:15.
The Bible says, therefore by him, let us continually offer the sacrifice of praise to God. That is the fruits of our lips, giving thanks to his name.
Neno linasema hivi: basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iulingamanayo jina lake.
So the Bible tells us,
Biblia inatuambia hivi:
let us continually offer the sacrifice of praise.
basi na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima.
It is not a one-time event.
Kwa hivyo sio jambo la mara moja,
It's a sacrifice of worship.
ni dhabihu ya ibada.
When we give thanks, even when it is hard,
Tunapotoa shukrani hata hali inapokuwa ngumu,
we are presenting an altar before the Lord.
ni kumaanisha tunaleta madhabahu mbele ya Bwana, na yale madhabahu yanaita mbingu kushuka chini.
And that altar calls down heaven. God dwells in the praises of his people.
Mungu hudumu katika sifa za watu wake.
And when we praise, giving thanks to his name, then we invite his presence.
Nasi tunapomsifu, tukitoa shukrani kwa jina lake, ndipo tunapokaribisha uwepo wake, ndipo tunapokaribisha utukufu kuwa pamoja nasi na kubadilisha hali zetu.
We invite his Shekinah glory to be with us and to transform our situations. Brethren, let us continually offer sacrifices of praise to God.
Kwa hivyo wapendwa, hebu daima tuendelee kumpa Bwana sifa,
Even when things look the way we don't want them to look like.
hata wakati mambo yanaonekana kinyume na matarajio yetu,
Even when promises are yet to be fulfilled in our lives.
hata wakati ahadi zake hazijaweza kutimizwa maishani mwetu,
Even when that which we prayed for is yet to be answered.
hata wakati maombi yetu hayajapata kujibiwa.
Let us continually give thanks to God.
Hebu daima tuendelee kutoa shukrani kwa Bwana, tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu ya ahadi zake, kwa sababu ya kile ambacho karibu anatenda maishani mwetu, sio tu kwa kile alichokitenda.
Let us thank God because of his promises, because of what he's about to do in our lives. Not only what he has done. It does not mean that we shall not thank him because of what he has done, but we should also thank him
Haimaanishi ya kwamba hatutamshukuru kwa sababu ya yale aliyotenda, lakini imetupasa tushukuru pia kwa vile alivyo na kwa sababu ya ahadi zake, kwa sababu ya ahadi zake.
just because of who he is and because of his promises. Because of his promises. In the name of Jesus Christ. We are going to see two lessons in the Bible from the teachings of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo tutaona mafunzo mawili, masomo mawili kwenye Biblia, mambo mawili ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa mafundisho ya Yesu Kristo.
The first lesson that we shall learn is from the 10 lepers.
Jambo la kwanza tunajifunza kutoka kwa wale wenye ukoma 10.
And these 10 lepers, they had an issue with attitude.
Na hawa wenye ukoma 10 walikuwa na shida ya mtazamo.
We know the story in the book of Luke chapter number 17.
Tunajua hadithi ya Luka 17.
It starts from verse number 11
Unaanza pale mstari wa 11
all the way to verse number 19.
hadi mstari wa 19.
They had